Viongozi katika kaunti ya Tana River wameelezea wasiwasi kuhusu uharibifu wa ikolojia. Wakiongozwa na Gavana Dhadho Godhana, viongozi hao wanadai kuwa majanga asilia yanayokumba eneo hilo yanatokana na shughuli za ujenzi kando kando ya nyanda za juu za mto Tana.
Kaunti ya Tana River, Dhadho Godhana, amesema mabwawa makubwa yaliyojengwa kando kando ya mto Tana yamechangia ukame na mafuriko.
Huku mnaupa sifa, lakini kwa upande mwingine mnajenga dams, mnamaliza mto. Then you say you feed the nation. How do you feed the nation? How do you feed the nation? What is the best thing to do? Do you preserve it? Do you develop it? Ndio uitumie au unaiua huku ukisifu? That's one. That is one. Mambo ya dams kule juu isiposimama, there is no Tana that will ever feed the nation. We cannot even feed ourselves even today, kwa sababu mmemaliza mto.
Aliongeza kuwa mvua ya El Nino itakuwa baraka kwa wakazi, kwani maji kutoka mto Tana yatapenya kwenye mashamba ya wakazi na kuacha udongo wenye rutuba.
Matumaini ya hawa yako kwa El Nino. El Nino ni ya Mungu, amepanga na tunaomba ailete, kwa sababu ndio mto huu utajaa. Ukijaa utafurika, mazingira yatakuwa mazuri, maziwa yatajaa, samaki watakuwa, ndege tutawapata.
Mbunge wa Garsen Ali Wario alitoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kuajiri maafisa wa kutosha matibabu ili kujiandaa na ujio wa mvua ya El Nino.